Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2022, aliyekuwa waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga amemteua Martha Karua kuwa naibu rais na kumfanya kuwa mwanamke wa kwanza anayewania unaibu rais kwa tiketi ya chama kikuu cha siasa nchini humo. Bi Karua aliyekuwa waziri wa sheria na mgombea urais anatokea eneo la kati ambalo lina idadi kubwa zaidi ya wapiga kura waliosajiliwa nchini. Akizungumza katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano, Raila amesema, nilimhitaji shujaa wa kweli kando yangu ambaye hatakuwa koti la ziada. Baada ya kutafuta na kutafakari pamoja na mashauriano, nimefikia uamuzi kwamba anayeshikilia nafasi hii lazima awe mwanamke. Aliongezea kwa kusema, ofisi ya rais ni ofisi ambayo haiwezi kushindana na urais. Anayeshikilia wadhifa huo lazima awe mfanyakazi mwenza. Bi Karua aliyejiunga na timu ya Azimio mnamo Machi na amekuwa akipiga debe ili kumuunga mkono Raila Odinga. Wiki iliyopita alihudhuria mahojiano ya mgombea mwenza ambapo alisema atakubali uamuzi endapo atachaguliwa mwezi Agosti mwanasiasa huyo kuwa naibu rais wa kwanza mwanamke wa Kenya. Chaguo la Martha Karua limegawanya Azimio ambayo ilimfanya kiongozi wa chama cha Wiper Kenya na makamu wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka kujitenga na muungano huo. Na katika kikao, Bwana Musyoka alimtakia Bi Karua kila laheri kwa kusema, namtakia heri mgombea mwenza wa Raila Martha Karua. Tumekubali kwenda njia tofauti. Nilimwambia Raila uamuzi wa kumchagua Karua utakabiliwa na upinzani mkubwa. Oka itapambana kivyake na hivi karibuni Wiper itazindua manifesto yake yenyewe.